Mimina moyo wako kama maji usoni kwa Bwana. Mimina moyo wako. Wakati huu tulionao ni wakati wa kumimina moyo wako usoni kwa Bwana. Wakati wa kumimina. Kwa sababu wakati huu tulionao huna hata garantia ya kuishi. Huna garantia. Huna garantia. Tunaona wenzetu wanakatika tu. Ulikuwa naye kesho kapigwa corona, yuko ICU, baada ya muda mfupi hata oksijeni imeshindwa kumuokoa. Kwisha habari. Huna garanti. Hatuna garanti ya maisha yetu. Kwa ni aheri ukamimina moyo wako. Mimina moyo wako kama maji. Kama kuna wakati wa kububujika machozi kumwelekea Bwana ni wakati huu tulionao. Kwa sababu hatuna garantia hata ya maisha. Hatuna. Bwana Yesu asifiwe sana. Hatuna. Bila Mungu huwezi. Sio unapotembea tu huku corona anaweza akawa mtu amepiga chafya ndio unapita sasa hivi amepiga chafya. Huoni hata mtu, wewe uko tu na hema na barakoa huna. Corona anakupata kwa heri mjomba. Hatuna garanti. Bwana Yesu asifiwe sana. Au wakati unasema sasa ulikuwa umevaa barakoa muda wote, unaona da barakoa imenichosha hapa sina watu, hebu angalau nipumue kidogo. Kumbe unafunua ndo jamaa tu ndo ametoka kupiga chafya hapo. Halafu unampata unamfunika tena, ndo anaanza kutokota ndani kwa ndani. Huna garanti. Ndio maana Yeremia anasema inuka, mimina moyo wako kama maji. Wakati huu ni wakati wa kumimina mioyo yetu kama maji kwa Mungu. Yeye aliye Alfa na Omega. Mimina moyo wako kama maji. Mimina moyo wako kama maji. Kama Daudi anavyosema katika Zaburi 121 mstari wa kwanza anasema, nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyezifanya mbingu na nchi. Nitayainua macho yangu nitazame milima, msaada wangu utatoka wapi? Msaada wangu u katika Bwana aliyeziumba mbingu na nchi. Geuza mawazo yako, geuza imani yako. Usiweke imani yako na tumaini lako kwa mtu. Mtu anaweza kukusaidia kidogo anachoweza kukusaidia, lakini Mungu anaweza kukusaidia kwa shida yako yote. Pengo lilo nalo, msaada uko kwa Bwana. Mimina moyo wako kama maji usoni pa Bwana na utaona msaada. Karibu praise team, tuweze kutafakari maneno haya kila mmoja wetu. Kama ulikuwa unaishi kama yule kiwete, leo Mungu amekuletea ujumbe huu. Usiangalie dhahabu inayotoka mikononi mwa watu. Geuza imani yako, umtegemee Bwana. Mimina moyo wako kama maji. Haleluya. Asante Yesu. Kwenda kuimba ambayo ya kuabudu, halafu utatafakari maisha yako, utatafakari imani yako umeiweka wapi hasa, maisha yako umeyaweka wapi hasa, bidii yako umeiweka wapi hasa, moyo wako umeshikwa na nini hasa? Je, umeshikwa na Mungu au umeshikwa na dunia? Haleluya.
Mtazame
Hebu sema maneno haya. Sema, e Bwana Yesu, ninakuja mbele zako, maana umeona maisha yangu, maisha ya kuwategemea wanadamu. Leo hii nageuza fikra zangu, nageuza mawazo yangu, nageuza tegemeo langu, naliweka kwako, naliweka kwako. Naomba neema yako ifunguke, ifunguke, maana kwa miaka mingi nimejiharibia faili langu mbele yako kwa kuwategemea wanadamu. Leo nageuka, leo nageuza imani yangu, naweka tumaini langu kwenye madhabahu yako katika jina la Yesu. Achilia damu yako katika maisha yangu na katika familia yangu. Nataka nipande, nataka niendelee, nataka nivuke katika jina la Yesu. Hebu ongea kwa maneno yako yale ambayo Bwana anataka akufanyie. Roho Mtakatifu, Mungu mwema, ninaomba neema yako ipite, sikio lako ambalo sio zito lipite kwa watoto wako,